Sasa kuna Bishop Kiranja, tafadhali nataka tumpatie support. Mmesikia kwamba yeye ako na harambee na ile tu haja kubwa ako nayo ya mwezi wa 7 ni tumsaidie kununulia Archdeacon mwenye alifiwa na bibi yake at least kagari ndio aweze kujisaidia. So wakati ikifika, tafadhali tuweze kumsaidia kwa sababu kama si yeye hata hatuweza kuendelea. Otherwise, Your Excellency, feel at home. Na Your Excellency Madam Dorcas, we love you na tutazidi kusupport na nkwenda kwira bazwe antu betu tunasema na kutenda mambo ya ujinga hatutaki. So tukiendelea mbele 2027, wamama wanataka amani waweze kulima mashamba zao, ng'ombe zimeibiwa, tunataka security pande ya chini huko, pande za fulani fulani kama hapa stima pia hamuna. Zile miradi ilikuwa katika serikali iliyopita imesimama, mara barabara zimeharibika, maji ni tatizo na ni kama maendeleo imesimama. So tunasema kwamba tuna form timu mpya yenye italetea watu wetu maendeleo na amani, watoto waweze kwenda shule na pia maendeleo, na marafiki zetu tuwalete huku, wengine waweze kuinvest, tuweze kupata ajira na biashara ziweze kukua. Otherwise, nataka kumwalika Bwana Honorable Methu, rafiki yetu. Makofi kwake. Makofi itoshi bwana, tafadhali. Niko na wageni. Mmenyamaza huko kwa nini? Pigeni mkubwa makofi. Haya, bwana seneta karibu.
Asante sana Daktari Laibuni, kiongozi wetu, askofu wetu ambaye ametuongoza siku ya leo na kanisa la AIPCA, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency Mama Dorcas Gachagua na viongozi wengi ambao wamekuja na watu wa Meru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Bas, mimi ninaitwa John Methu, senator wa kaunti ya Nyandarua. Nimesikia vijana hapa wamenitaja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakisema wanataka kulea ndevu kama senator wa Nyandarua. Na nimeshukuru sana kwa kufika hapa Meru. Unajua watu wengine wamekuwa wakitishia, wanatisha, wanasema sijui ya kuenda, hatuwezi enda wapi, hatuwezi enda kando, hatuwezi enda mbele, hatuwezi enda nyuma, hatuwezi enda juu, hatuwezi enda chini, hatuwezi enda kando. Wakasema hatuwezi fika Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Nyeri? Hapa ni Kajiado? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Murang'a? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumekaribisha Rigathi Gachagua? Mumekaribisha Rigathi Gachagua? Wacha nione watu wanakaribisha Rigathi Gachagua hapa. Jambo la pili, unajua siku ile Rigathi Gachagua alitolewa kwa kiti, watu wenye walikuwa wanafanya kazi nao, wale watu walitudanganya, walimuondolea hata askari zake. Wakasema watataka kumnyang'anya askari ndio asikue anaenda na askari yeyote akae peke yake. Ili akija mahali kama hapa wanatuma vijana kidogo kidogo hapa, wanakuja wanatupa mawe. Lakini pale kwetu Nyandarua anakuja siku nyingi sana. Kwa sababu watu wa Nyandarua waliamua sisi ndio tutakuwa tunawekea Rigathi Gachagua ulinzi. Watu wa Meru mtalinda Rigathi Gachagua? Mtalinda yeye? Kina mama mtalinda yeye? Wakikuja mtalinda yeye? Akuje mara nyingi, si ndio? Mimi nataka niseme maneno kidogo. Najua nyinyi wote mmekaa mkingoja Rigathi Gachagua. So mimi sitaki niseme ndio mseme mimi ndio niliwaeka. Lakini iko jambo moja mbili nataka niseme very very quickly. Kwanza kabisa, mimi nataka niombe watu ya kanisa msamaha sana. Kwa sababu unajua serikali inachaguliwa wakati mwingine inachanganyika. Jana nimeona Rais William Ruto na watu yake ati wanajibu bishop anaitwa Bishop Muheria, kwa sababu unajua unaweza zima wakati mwingine. Lakini wakati Senator Methu anaongea, mimi lakini hata mimi ni sawa mzime. Lakini ikifika Rigathi Gachagua uzime mtu ya microphone, shida itakupata na utasema ni mimi. Nimekuonya mapema, wacha izime saa hii saa hii. Lakini wakati Rigathi anaongea hakikisha inaongea. Archbishop anaitwa Archbishop Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto, kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika? Nikisema hapa kuna hema, si nyinyi mnaona kuna hema? Nafaa kuja kuambia hapa kuna hema. Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli ama ni uongo? Watu ya Meru hii nimeangalia siku ile mimi nilikuwa nachaguliwa, nikapanga nikasema, nilipata fertilizer ikitoka 7,000, nimepunguza iko 200 500. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Watu ya Meru vijana nilipata hawana kazi, nikawaletea kazi, nikaweka pesa takriban bilioni 7 ndio wakuwa wanachukua Hustler Fund. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Vijana wa hapa Meru nimeangalia nikaona wanahitajika kutengenezewa kazi ili wakuwa wanafanya kazi ili watakuwa wanafanya. Nimewaletea mpango ya kuwajengea manyumba ili watu ya Meru wasikuwa wanalala msituni, wakuwa wanalala ndani ya nyumba. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Mimi nilikuja nikapata watu wako hapa chini, nataka niwatoe hapa chini nikiwapeleka hapa pale juu. Ni uongo ama si uongo? Amewatoa chini ama hajawatoa? Si ameturudisha chini? Siku nyingi wadosi wamekuwa wakishikana, wale watu wako pale juu wanashikana ili wajenge, wanatengeneza serikali ya wadosi. Mimi nikiingia nataka nitengeneze serikali ya mama mboga na watu ya bodaboda. Ni uongo ama si uongo? Ni uongo ama si uongo? Mutahi Kagwe ni mama mboga? Ule mtu aliyeweka minister anaitwa Mutahi Kagwe, huyo ni mama mboga? Kindiki ni mama mboga? Kindiki ni mama mboga? Ichung'wah ni mama mboga? So tunataka tuwaeleze Mheshimiwa William Ruto, kama unataka kunyima Rigathi Gachagua heshima ni sawa. Kama unataka kunyima Senator Methu heshima ni sawa. Hata mimi walikuwa wamenishika wakaniweka kwa DCI masaa mingi sana. Kama unataka kutunyima sisi wote heshima ni sawa. Lakini usinyime maaskofu hawa ambao walikuombea wakakumwagia mafuta, walikuwa wanaomba Mungu, wanamwambia akukumbuke na wakamuombea, wakakuombea na ukakuwa rais. Sasa hii unaona kama takataka, ndio unataka kujibizana nao. Hawa hawajaitwa na mtu, hawa wameitwa na Mungu. Ni kweli ama si kweli? Ukisipoheshimu kila mtu, lazima uheshimu kanisa, lazima uheshimu viongozi wetu wa kanisa, lazima uwapatie heshima kwa sababu hao ndio Mungu ameweka ili wakuwa wanatupanga ndio watupeleke mbinguni. Mwisho mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Lakini mwisho mimi nataka niseme, iko watu wengine walikuwa wanatuambia juzi tukiwa bunge ati tulifanya makosa kwa sababu Raila Odinga alisimama kiti ya AU, sisi tukacheka. Sasa mimi nataka niwaeleze, mtatusamehea. Nyinyi wakati ya kulifukuza Rigathi Gachagua mlicheka. Sasa wakati Raila ameanguka, na wao wakati yetu ya kucheka imefika. Na tutacheka na tutacheka sana. Meru tutacheka ama hatutacheka? Tutacheka ama hatutacheka? Huyu Raila Odinga anataka kwenda huko AU, anaenda AU, anawacha Kenya ikichomeka, anaenda kufanya nini? Akae na sisi hapa. Ni kweli ama si kweli? Wabunge yake ndio wanasaidia William Ruto kutukandamiza. Ni kweli ama si kweli? Hakuna AU anaenda, hakuna Ethiopia anaenda, anakaa na sisi hapa. SHA isipofanya kazi anakaa na sisi hapa. Ni kweli ama si kweli? Akae ama asikae? Akae ama asikae? Na mtu yote mwenye anashikana na William Ruto akianguka, ni jukumu letu kama Wakenya na watu ya ambao wako uhai kuchekelea mtu yote ameshikwa na William Ruto na ameanguka. Kwa sababu inatuonyesha hata William Ruto yeye mwenyewe ataanguka hapo mbele. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo niko na mbunge mmoja tu anatoka Kirinyaga, nataka nimpatie nafasi, mbunge mdogo lakini akili mingi sana, Mheshimiwa Gacheri, mbunge ya Kirinyaga. Kamsichana mwili ni ndogo lakini akili imejaa kwa kichwa.
Your Excellency Rigathi Gachagua, Pastor.